Yes, bwana, mambo vipi? Wanasema kwamba kumeanza kuchangamka, yani kwamba mjini kumeanza kuchangamka. Maana yake ni nini? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, au baki nami mwanzo mpaka mwisho, utafahamu mengi na mengi zaidi ambayo yanazidi kuendelea kwenye vilabu vyetu vya ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans, Simba Sport Club, Singida Black Star, Azam FC na vilabu vingine ambavyo vinashiriki katika ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa ni kwamba Watanzania au viwango vya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ni kama sasa vinaanza kuongezeka au vinaanza kukua. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao wana viwango vikubwa sana kwenye ligi kuu ya NBC, kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wanaanza sasa kuvutiwa na ile hali ya kuwa Watanzania au wanaanza kuvutiwa kuwa kama Watanzania. Ni wachezaji gani ambao Simba wamewatuma au wameenda kuomba ili wachezaji hao waweze kupewa uraia? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni wachezaji gani ambao tayari washapewa uraia kwenye vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam, Black Star, Singida Black Stars? Baki nasi mwanzo mpaka mwisho, utawafahamu ni wachezaji gani ambao washapewa uraia, lakini pia ni wachezaji gani ambao wametuma maombi kwa ajili ya kupewa uraia. Bwana, takriban siku 4 zimepita, klabu ya Singida Black Stars ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League ilituma maombi kwenda shirikisho la mpira wa miguu, ilituma maombi kwamba wachezaji kwenda shirikisho la mpira wa miguu kwamba wachezaji wao watatu wanahitaji au wanaomba kupewa uraia. Arthur Bada ambaye ni moja wa mchezaji bora sana, mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana, ambaye tayari yeye kashapewa uraia na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe tayari ni Mtanzania. Mungu ibariki Tanzania. Ni sasa kama naanza kujifunza hivi. Lakini mmoja wa wachezaji ambao tayari wachezaji watatu kutoka Singida Black Stars washapewa uraia. Baada ya wachezaji hao kupewa uraia, klabu ya Simba Sport Club kutoka nchini Tanzania, mnyama unaweza kumuita mnyama Simba, naye alituma orodha ya wachezaji 9 ambao walituma wachezaji orodha ya wachezaji 9 kwamba inawaombea uraia au wapewe uraia wawe wa Tanzania rasmi baada ya Singida Black Stars kufanikisha jambo hilo. Hivyo ni kama inawezekana hivi kuwa na viwango sasa kwa au kukuza viwango vya wachezaji wetu au kuongeza viwango vya wachezaji wetu katika timu ya taifa. Wanafanya haya yote kuelekea michezo ya AFCON, lakini pia michezo ya AFCON ambayo itafanyika 2027, lakini pia michezo ya CHAN kutokana na Tanzania kushiriki katika michuano hiyo ya CHAN ambayo itaanza Agosti 1 mwaka huu 2025 baada ya kuahirishwa, ambayo ilikuwa ilibidi ianze mwezi wa pili lakini imeahirishwa mpaka mwezi wa 8. Ni sasa wachezaji 9 ambao tayari washatuma maombi. Ni kwamba Jean Mashayo Awa, Elie Mpanzu, lakini pia Che Malone au unaweza kumuita Che Idi Hamadi, kwamba hao ni wachezaji, hao ni majina ya wachezaji ambao wameweza kupewa katika moja ya wachezaji wa klabu ya Simba. Ni kwamba klabu ya Simba imeandika barua ya kuomba hao wachezaji wake 9 wenye uraia wa kigeni wabadilishiwe uraia wao na wawe raia wa Tanzania. Simba imeandika barua kwenda kwa kamishina wa uhamiaji kutokana na wachezaji wanne wa kigeni wa Simba Singida Black Stars kubadilishiwa uraia wao, kitu ambacho mpaka hivi sasa ni on trending kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba kinawezekana, hakiwezekani. Nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV kwamba kitu kinawezekana vizuri kabisa kutokana na nchi yetu ya Tanzania hairuhusu kuwa na uraia pacha. Hivyo kama ukipewa uraia ina maana unapewa uraia direct kabisa. Mfano kama Che Malone Fondoh akipewa uraia ina maana anakuwa ni raia wa Tanzania kabisa. Mfano Elie Mpanzu akipewa uraia anakuwa ni raia wa Tanzania kabisa. Mfano Jean Charles Ahoua mwamba kutoka Ivory Coast akipewa uraia basi anakuwa amepewa uraia mazima kabisa. Kabaki nasi mwanzo mpaka mwisho. Sasa nakuletea orodha ya wachezaji gani wa klabu ya Simba ambao wanaenda kubadilishiwa uraia wao kutoka uraia wa kigeni na kuja kuwa raia wa Tanzania.
Mchezaji wa kwanza ni Musa Pimpin Kamara, mchezaji au goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Simba ambaye jina lake lilitumwa kwenda kwenye uongozi wa kwenda kwa kamishna wa wahamiaji ili naye aweze kupewa uraia. Lakini pia mchezaji mwingine ni Che Malone Fondoh Ukuta wa Yeriko, beki kisiki kweli kweli, jina lake lilitumwa kwenda uhamiaji ili aweze kupewa uraia wa Tanzania. Mchezaji mwingine kabisa kabisa ni Elie Mpanzu kutoka DRC ya Congo, naye jina lake lilitumwa kwenda uhamiaji ili naye aweze kupewa uraia wa Tanzania kabisa kabisa. Lakini pia mchezaji mwingine kama nilivyokuambia kwamba Jean Charles Ahoua, mwamba kweli kweli, mwamba hatari kweli kweli, naye jina lake lilitumwa ili naye aweze kupewa uraia wa kigeni, uraia wa Tanzania. Mchezaji mwingine kutoka kwenye klabu ya Simba kama tunavyo kwamba Kibu Dennis naye alikuwa na sintofahamu ya kupewa uraia, lakini yeye alipewa uraia kutokana na uraia wake ulikuwa unasoma kwamba ni raia wa Burundi, lakini pia wakaamua kumpa sasa uraia wa Tanzania Kibu Dennis Prosper Rastaman. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ni Lionel Mwamba Christian Ateba, ni kwamba naye jina lake limetumwa kwenda kwa kamishna uhamiaji ili jina lake naye liweze kupitishwa ili aweze kupewa uraia wa Tanzania au kuwa Mtanzania rasmi kabisa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye pia jina lake limetumwa ili naye aweze kupewa uraia wa Tanzania ni Inspector Karaboue Chamou, beki wakati wa kikosi hicho cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni kiungo hatari kweli kweli, kiungo wa kukata umeme, kiungo wa unaweza kumuita afisa unaweza kumuita afisa waziri wa nishati na mawasiliano, na huyo sio mwingine ni DB, unaweza kumuita Debora Fernandes Mavambo au Deborah Fernandes Mavambo, kiungo hatari kweli kweli, naye jina lake limeunganishwa kwa wachezaji wa kigeni ili waweze kupewa uraia wa Tanzania. Lakini kwa habari nyingine ambazo zinazidi kujiri kwamba Pacome Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast, mchezaji wa Dar es Salaam Africans, ni kwamba naye jina lake limeweza kutumwa kwenye uongozi wa Dar es Salaam Africans, licha ya Young Africans kuto kuandika barua, lakini kwamba tetesi zinapita kwamba pengine Pacome Zouzoua anaweza akapewa uraia wa Tanzania. Jambo la kusubiri na kuona kutokana na Young Africans wao taarifa yao hawajaiweka wazi. Lakini pia kwao kwa Singida Black Stars wenyewe tayari mastaa kama huyu hapa tayari ashapewa uraia wa Tanzania. Ni wachezaji watatu. Kuna moja wa wachezaji ambao wameweza kupewa uraia katika kikosi cha Singida Black Stars kuna Amasi Obasongia ambaye ana umri wa miaka 25, lakini pia kuna Emmanuel Keyekeh ambaye ana umri wa miaka 27, na mchezaji mwingine ni Arthur Bada ambaye unamuona hapo au unamtazama hapo kutokana na kiwango chake bora sana ambacho amekuwa nacho, ambacho amekuwa akikionyesha akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. Mpaka hivi sasa wachezaji ambao washakuwa confirmed kuna Arthur Bada kutoka Singida Black Stars, kuna Emmanuel Keyekeh kutoka Singida Black Stars na Amas kutoka Singida Black Stars. Wote ni kuanzia miaka 25, 27 na 26 ambao tayari wenyewe washapewa uraia. Hivyo na klabu ya Simba imeamua sasa kutuma majina ya wachezaji wao ili nao waweze kupewa uraia wa Tanzania. Mtazamaji wetu wa BeaTV, hii unaionaje baada kama wachezaji hao wakipewa uraia wa Tanzania? Unakionaje kikosi cha timu ya taifa au kinaenda kusimamaje kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kutokana na uelewano wao mzuri kabisa ambao wamekuwa nao, wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora kabisa, kama fikiria kama Elie Mpanzu akipewa uraia, Jean Charles Ahoua akipewa uraia, lakini pia Che Malone Fondoh akipewa uraia, Arthur Bada ambaye tayari yeye ashapewa uraia, Emmanuel Keyekeh ambaye naye tayari ashapewa uraia, bila kuwasahau Amas ambaye naye ashapewa uraia. Na hapa taarifa kama ambazo zinapita kama Pacome Zouzoua akipewa uraia, Pimpin kama naye akipewa uraia. Unakichukuliaje sasa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakuwaje katika michuano ya kimataifa? Sasa michuano ya CHAN ambayo Inatarajiwa kufanyika mwaka 2025, lakini pia michuano ya AFCON ambayo inatarajiwa kupigwa Morocco 2025. Unaionaje timu ya taifa ya Tanzania? Pengine ni jambo zuri kabisa kwa kufanya hivyo, kwa sababu wanaenda kuongeza motisha kubwa, wanaenda kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na kukifanya sasa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kuwa na nguvu kubwa kubwa sana katika michuano ambayo wanashiriki, tofauti na kipindi cha hapo awali. Hizo ndizo habari sana ambazo zinazidi kujina kutrendi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii juu ya uhamisho wa wachezaji kubaya wa kigeni kuja kuwa raia wa Tanzania. Hizo ndizo habari ambazo zinazidi kujiri. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata habari ambazo zina ukweli ndani yake, ni kusia ni kombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini ya clip ya kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.